Talaka ya kuandika si talaka moja kwa moja, mpaka mwanamume wakati anapoandika aandike akiwa amenuia hii inakusudia nini, ni talaka. Wakati mwingine hutokezea matatizo kwa baadhi ya wanawake, bwana mimi niache, bwana mimi nishakuchoka, na hapa nyumbani vyombo vyote nitavivunja mimi mpaka uniandike talaka yangu ndio utaona amani hapa nyumbani kwako. Ama wengine wakishakuona mwanamume ana mke wa pili, huenda akasimama mlangoni pale kwa mke wa pili, amwambia mume wake, mimi siondoki hapa mlangoni leo mpaka unipe talaka yangu. Sasa mwanamume lazima awe mjanja. Mwanamume huchukua karatasi akaandika, mimi fulani bin fulani na kuandikia barua hii, wakati wote utakapoipata wewe fulana binti fulani si mke wangu. Akipewa mwanamke huondoka mbio akaenda zake, ashafanya nini? Ashaachwa. Kumbe mume amemchezea game, amemwandikia tu ile barua kufanya nini? Aondoke pale. Mume siku ya pili aenda zake nyumbani, wewe mbona umekuja kwangu si umeniacha jana? Ambia sikukuacha, nilikuondosha tu nyumbani kwa siasa. Ehe, na hii barua uliandika? Amwambia katika sheria barua ukiandika paka utie nia ya kukuacha, na mimi sikutia nia ya kukuacha. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima tuvifahamu.
Allahu Akbar.